Ubunifu wa kuwapa hewa wachimbaji mgodini. Baki nasi. Changamoto mbalimbali huibua ubunifu pale palipo na mtu mwenye kipaji. Kulidhihirisha hilo, Muhammad Nyaulingo anatukutanisha na Amri Chembe, mkazi wa Lindi, aliyetumia changamoto ya ukosefu wa hewa kwa wachimbaji wadogo wa madini kwenye mgodi wa Namungo kubuni kifaa maalum kuwasaidia kupata hewa kiitwacho shipepeta, yaani kupepea.
Anavyozungusha hapa pana feni. Hii feni inazunguka, inafua upepo, inaingiza moja kwa moja mpaka chini kwa uchimbaji wa madini. Wachimba madini mara nyingi wanakwenda kina kirefu zaidi ya mita 200 kwenda chini. Kwa hiyo unapokuwa unakaa juu unapuliza, ili bomba linaweza kuingia chini na kuwa ni refu sana. Hii ni sample tu, lakini inakuwa zaidi ya mita 200 kutegemea na mashimo yenyewe ukubwa wenyewe jinsi ilivyo. Ili wazo kubuni mashine lilitoka na mazingira ninayokaa. Kule ninakokaa huwa kuna wachimbaji sehemu inaitwa Namungo. Ile timu ya mpira Namungo ni sehemu ya wachimbaji. Kwa hivyo na changamoto zile za wachimbaji naweza kukuta, nikawa na wazo ya kufikiria kuibuni mashine. Kwa madini mara nyingi wanapochimba huwa wanatumia zile compressor zinazotumia petroli au diesel. Zinapokuwa zinafeli inakuwa ni tatizo. Kazi huwa zinasimama kwa muda mrefu, hadi kutafuta spare au kufanya marekebisho. Ugumu ambao niliupata katika kutafakari, je, hewa hii ya kuingiza ndani nitaipata wapi? Kwa hiyo nikawa na wazo kutengeneza feni. Kwa hiyo nilipotengeneza ile feni nikaona matokeo yanakuwa mazuri, ndio mpaka nikafikia mazingira za kubuni mashine. Ile mashine sasa nimetumia ni bati tu, bati na ambazo nimeziunganisha na nikatengeneza feni kwa kutumia bati. Sasa nimetumika bati ambayo nimetumia katika kutengeneza ile mashine. Kwa sababu ile mashine hiyo inapuliza, basi nikaamua kuuza chipepeta kama inapuliza vile nayo.
Gharama yenyewe ya kuitengeneza hiyo chipepeta moja ni kiasi gani?
Gharama ile mashine kutengeneza chipepeta moja ni gharama kubwa kidogo, kwa sababu mazingira yanayotengeneza sio rafiki sana. Kwa sababu unapozungumzia shaft huwa unachonga ndanda. Kwa hiyo kwenda ndanda unaweza kwenda mara ya kwanza kufuatilia ukaambiwa bado bado, gharama inakuwa ni kubwa sana. Lakini mpaka kuimalizia ile pale mimi nauza milioni 1. Mimi bwana, tangu utoto wangu shuleni ni ufundi tu. Yaani tarehe 19 ya mwezi wa tatu 1986 ndio nimeanza kujiajiri mambo ya ufundi. Kwa nilipomaliza shule ya msingi nikaingia shule ya ufundi stadi. Niliporudi tu yani Tabora mwaka 85, kwa hiyo 86 nikafungua kama mjasiriamali. Kwa hiyo tangu mwaka mpaka leo mimi shuleni ni ufundi tu. Unapoanza kubuni kitu huwa jamii inakuchukulia kama wewe ni mtu punguani, una mapungufu, kwa sababu unatumia hela ambayo hujui kitu unachokitengeneza utauza au kama hautauza. Kwa hiyo huwa mbunifu mara nyingi sana huwa anakuwa ni huwa anashuka kipato chake, kwa sababu watu huwa wanambezi. Na kwa sababu mbunifu mara nyingi huwa tunakuwa ni watu ambao wenye usugu, huwa tunalazimika kitu kukifanya, lakini mazingira yanakuwa ni magumu sana, kwa sababu watu unatengwa na familia kwa kweli.
Mashine hii ina uwezo wa kuhudumia zaidi ya watu 20 wakiwa ndani ya mgodi wakiendelea na shughuli zao za uchimbaji. Na kama ambavyo wanajua wabunifu wengi zaidi huwa ni elimu yao darasa la saba, wakizidi sana basi kidato cha nne, na ndivyo ilivyo kwa mzee huyu ambaye yeye aliishia tu darasa la saba, lakini anafanya makubwa zaidi na imekuwa msaada mkubwa kwa wachimbaji wa madini kule Namungo wilayani Ruangwa mkoani Lindi. Jina langu naitwa Muhammad Nyaulingo, Azam News.
Hiyo ndiyo Shipepeta. Naam, tunamaliza namna hii. Enzi zile singeli, mimi nakumbuka ikiitwa mnanda, ilikuwa inapigwa katika sherehe za harusi tu au katika siku za sikukuu pale Mnazi Mmoja. Sasa singeli haimwachi mtu salama. Hata mimi ukiacha charanga, muziki mwingine ninaoupenda ni singeli, kama mzee huyu naye alivyoshindwa kustahamili.
Ana msitu kwa pani wala kifuani. Ayo.